Anasema an Abi Muhammad al-Hasan, imepokelewa kutoka kwa babake Muhammad. Manake alijiita Abu Muhammad kunia kwa jina la babu yake Ar-Rasul al-Akram alayhi salatu wassalam. An Abi Muhammad al-Hasan, kutoka kwa Abu Muhammad al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, sibti Rasulillah, mjukuu wa mtume wa Allah. Wanasema mjukuu kutoka kwa mtoto wako wa kike anaitwa sibtu, mjukuu kutoka kwa mtoto wako wa kiume anaitwa hafid. Hafid wamesema hivyo baadhi ya ahlul ilm, na hii ni kuonesha utajiri wa lugha ya Kiarabu. Wa raihanatihi, na kipenzi chake. Mtume alikuwa akimpenda Hasan na alikuwa akimbeba akisema Allahumma inni uhibbuhu fa ahibba, ewe Allah mimi nampenda Hasan na wewe mpende Hasan. Naam, alikuwa akisema haya maneno bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Hasan bin Ali, na ndiye alikuwa amefanana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Hasan bin Ali. Mpaka Abu Bakar siku moja anatoka msikitini, ima salatul asri, Hasan alikuwa anacheza na watoto wenzake, Ali na Abu Bakar wanatoka msikitini, alafu Abu Bakar akamwona Al-Hasan akasema bi abi shabihun bin nabii wa laysa shabihan bi Ali. Alafu Ali akisikia maneno haya kutoka kwa Abu Bakar alikuwa anacheka. Na haya ni katika maneno wanayoyataja Ahlus Sunna kuwaonesha Mashia kwamba angalieni hawa, mbona hawana ugomvi? Angalia huyu hapa anamuenjoy mwenzake, rafiki yake, anamwambia maneno ya maskhara. Anasema Ali, anasema Abu Bakar, bi abi shabihun bin nabi wa laysa shabihan bi Ali. Na bi abi, nini maana bi abi? Kiapo hichi ameapa kwa baba yake Abu Bakar? Manake nimtoe fidi ya baba yangu na mama yangu. Huyu Hasan haswa anafanana na mtume huyu sawa sawa, wala hafanani na Ali, na Ali anacheka, wa Aliyun yadhhak. Anasema sibt Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, mjukuu wa mtume sallallahu alayhi wasallama, wa raihanatihi, na kipenzi chake. Raihana asili yake ni harufu nzuri, manake chenye kupendeza kwake, kipenzi hicho. Radhiyallahu anhuma qala, amesema Al-Hasan, hafidhtu min rasulillah, nimehifadhi kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam maneno yasemayo da' ma yuribuka ila ma la yuribuka. Kuna lugha mbili, kuna lugha ya kuitia fatha ya da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, na lugha hii ya kuitia dhamma ya, lakini wanasema kuitia fatha ya ndiyo fasaha zaidi na ndiyo kilichoshuhurika zaidi. Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, maana yake da' ma yaribuka, achana na yale yanayokutia mashaka ambayo yanakufanya moyo wako hautulizani, yanayokutia woga na hofu, yaache hayo. Ila ma la yaribuka, yafanye yale ambayo hayakutii mashaka. Hadithi hii wanasema ahlul ilm inakaribiana kimaana na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya An-Nu'man ibn Bashir, al-halal bayin wal haram bayin wa bainahuma umurun mutashabihat. Alafu mwisho faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi. Kwa maana ya maneno haya ni maana ya ile hadithi ya An-Nu'man, faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi. Rawahu at-Tirmidhi, ameipokea al-Imam at-Tirmidhi والنسائي na al-Imam an-Nasa'i. وقال الترمذي na akasema al-Imam at-Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Na baadhi ya wanawazuoni wameidhoofisha hii hadithi, lakini sawa sawa yake kama ni hadithun hasan.